John 3. Na ũhoro ũrĩa ndĩrenda twaranĩrie na inyuĩ nĩ kwenda twaranĩrie na inyuĩ na tũranie tũngĩũmĩrĩria atĩa, tũngĩũmĩrĩria atĩa tũrĩ mbere ya Ngai. Andũ nĩ marigagwo nĩ ũrĩa mangĩhota kũũmĩrĩria marĩ mbere ya Ngai, na marigagwo ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ gũkorwo hĩndĩ ciothe matikoragwo makĩenda kũrũmĩrĩra ũrĩa Ngai witũ endaga. Mwathani Ngai arogocwo. Na twakinya hau nĩho hatũmaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ tũkaremwo nĩ kũmenya na gũkũrana ũrĩa tũngĩikarania na Ngai nĩgetha rũgendo rwitũ rũkorwo rwĩ rũhũthũ, rũgendo rwitũ rũtuĩke nĩ rwa gũkenia Ngai, rũgendo rwitũ rũtuĩke nĩ rwa gũtũma Ngai witũ atũgoce, atũrathimage na atũhingagĩrie mabataro maitũ. Mwathani Ngai arogocwo. Ndamwĩra ndĩrenda kwaria ũhoro wa ũrĩa tũngĩũmĩrĩria tũrĩ mbere ya Ngai. Ndamwĩra tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa marũa ma John 3 na tũkwambĩrĩria na hau mũhari wa 18. Ningĩ okorwo nĩ ũkinyĩte ho, no ũthome kana niĩ thome ya Gĩthwaĩri. Tondũ niĩ nĩ humbũrĩtie, nĩ ngũthoma thĩinĩ wa First John, waraka wa John wa kwanza 3 na mstari wa 18. Biblia inasema hivi, ndio na Biblia ya Gĩkũyũ, acha nitoe Kiswahili. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 na mstari wa 18. Biblia inasema hivi: watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo la ukweli. Umeona Gĩkũyũ?
Twana twakwa, tũtigagai kwendana na ciugo kana na kanua gatheri, nĩtwendanage na ciĩko, o tũkĩendanaga na ma.
Bwana wetu atusaidie. Hivyo ndivyo Biblia inakushauri siku hii ya leo. Ni kwa sababu mimi najua tukiwa mahali hapa tuko kwa ushirika huu wa kanisa la BTL kuna upendo, na pahali pana upendo watu hukusanyika, na wanapokusanyika, ndugu na dada zangu, tunakusanyika hapa tukiwa na kusudi moja, ni kwa sababu jambo la kwanza tunapendana. Otherwise watu ambao hawako pamoja, watu ambao hawapendani, hawakusanyiki. Hiyo ikiwa kusudi moja. Kusudi lile lingine, tuna kuwa na kongamano la mahali hapa ndio tuweze kutiana nguvu, tuweze kuwekana nguvu. Ni kwa sababu ya injili ambayo iko katika moyo wa kila mmoja wetu. Na tunapotiana nguvu, huwa tunahimizana juu ya vile tutazingatia sharti ambazo tumepewa na maandiko matakatifu na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mtumishi wa Mungu akiandika akasema, watoto wangu, amesema watoto wangu, watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo la ukweli. Hapa twahimizwa ya kwamba tusiwe tu watu wa kupenda mambo ya Mungu ama kumpenda Mungu kwa mdomo peke yake. Kusema unampenda Mwenyezi Mungu na mdomo wako haijatosha. Hata kama tuambiwa ya kwamba ni lazima tukiri damu ya Yesu Kristo ama kumkiri Yesu ni sawa, lakini Kusema tu na mdomo ninampenda Yesu, hiyo haijatosha ndugu na dada yangu. Ni nini ingine basi tunahitaji kufanya? Biblia inaendelea kutuambia kwamba tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo la ukweli. Biblia inatuhimiza ndugu na dada zangu, tusiwe watu wa kupenda tu kwa maneno ama kwa matendo peke yake. Tunahitaji kuwa na ukweli ndani yetu. Nataka uweke jina ukweli ama neno ukweli in bracket. Ni kwa sababu lina upana wake. Mtu kukuambia nakupenda kwa mdomo haijatosha. Mtu kukuambia nakupenda kwa sababu hata anakuletea mazawadi, hiyo haijatosha. Ni kwa sababu huenda anafanya jambo lile akiwa na kusudi la kukutega, la kukuweka katika mtego fulani. Lakini neno kweli, ndio nimesema tuliweke kwa bracket, ndilo linalofaa zaidi katika maandiko ya Mwenyezi Mungu. Kwenda andũ na kanua, kwenda andũ na ciĩko gũtiganĩte. Nĩ tũbatiĩ kwenda andũ na ma atĩ no ũthiĩ an extra mile nĩ tondũ wa mũrũ na mwarĩ wa ithe wanyu. Utaweza enda an extra mile ni kwa sababu ya ndugu na dada yako. Na huo ndio upendo ambao Mungu anaongelelea katika maandiko ambayo tunaoongelelea siku hii ya leo. Ni kwa sababu nimewaambia Biblia inatuuliza, tutaweza vumiliaje tukiwa mbele za Mwenyezi Mungu? Tutaweza tokezaje? Tutaweza kuwa aje tukiwa mbele za Mwenyezi Mungu? Ndugu na dada zangu, ningewaomba tujue ya kwamba tunastahili kujifahamu na kufahamu vyema ni ukweli ambao unatakikana katika upendo wetu. Si upendo wa kusaidiana peke yake, si upendo wa kusema na mdomo, ni upendo ambao wa ukweli, ni upendo ambao you can go an extra mile kwa sababu ya ndugu na dada yako. Bwana wetu atusaidie. Wendo wa ma nĩguo ndĩraria ũhoro waguo. Nĩ wendo wa ma ndũrĩ ũhinga ariũ na aarĩ a ithe witũ. Wendo wa ma ariũ na aarĩ a ithe witũ nĩ ũrĩ gũkiranĩrĩria. Mwathani Ngai arotũteithia.
Amen.
Wendo wa ma nĩ ũtũmaga mũndũ ona eime kĩndũ gĩake, arute indo ciake nĩ tondũ wa mũrũ na mwarĩ wa ithe wao. That is the true love. Na wendo ũcio rĩ, tũkerwo atĩrĩ nĩ maandĩko twaikaikũrũka mũhari ũcio ũngĩ mũhunjia ũrauga atĩ
Ũguo nĩguo tũrĩmenyaga tũrĩ a ũhoro ũrĩa wa ma, na twĩninage nganja ngoro twĩ mbere yake.
Bwana wetu atusaidie katika hili. Baada ya kuwa na tendo la ukweli katika hili, tutafahamu ya kwamba tu wa kweli, nasi tutaituliza mioyo yetu tukiwa mbele yake. Ũngĩnina nganja atĩa ũrĩ mbere ya Ngai? Mwathani Ngai arogocwo.
Amen.
Nĩ tondũ nĩ ũrĩ na wendo wa ma mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. My message today nĩ tũkorwo na wendo wa ma maroho-inĩ maitũ.
Amen.
Mwathani Ngai arogocwo.
Amen.
Tutigatuĩke andũ hinga, tusiwe watu wanafiki. Nampenda Brother Paul ni kwa sababu ya mdomo tu. Nampenda ni kwa sababu hata ninamtenda mambo mazuri. Hiyo haijatosha ndugu na dada yangu. Tunalia upendo wa ukweli. Upendo kufanya mtu ajinyime mambo makubwa na amweke mwenzake mbele ya mambo yake. Mwathani Ngai arogocwo.
Amen.
Yesu Kristo tuambiwa ya kwamba alijitolea moyo wake, uhai wake ni kwa sababu ya kutupenda. Hata akiwa Mungu hakuweka uungu wake mbele, kwa sababu alikuwa na upendo wa kweli ndani ya moyo wake. Tunakumbuka vile tunasikiaga maneno ambayo aliongea akiwa katika mlima wa Getsemane, alipojua sana wakati umefika wa yeye kusulubishwa, alipokuwa na watu wanafunzi wake wakiomba, alipowaacha na akaenda kuomba pale akiwa kando, ndio na maandiko ya kwamba alilia akiwa na uchungu mwingi sana.
Mpaka akamwomba baba yake, Mungu, ukiona ni heri niondolee hiki kikombe, kimekuwa kikali sana, kimekuwa kichungu sana. Akiuga njehererie gĩkombe gĩkĩ tondũ ndiraigua ta ingĩhota gũkĩnyuĩra. No korwo nĩ wendi waku Jehova, nĩngwĩka atĩa? Mapenzi yako yafanya nini? Wewe nawe ndugu na dada yangu, nataka kukuhimiza siku hii ya leo juu ya kitu tunaita upendo. Upendo tumeambiwa hivi na Biblia, mstari wa 19. Katika hili tutafahamu ya kwamba tu wa kweli, nasi tutaituliza mioyo yetu tukiwa mbele yake. Thoma na Gĩkũyũ ciugo ici ũtuge.
Ũguo nĩguo tũrĩmenyaga tũrĩ a ũhoro ũrĩa wa ma, na twĩninage nganja ngoro twĩ mbere yake.
Bwana atusaidie. Utajuaje? Hivyo ndivyo utajua ya kwamba wewe bila tashwishi yoyote, bila kuwa na unafiki wote, bila kuwa na jambo ambalo unasikia halijafikiana ndani ya moyo wako, utajimaliza kwa sababu wewe utakuwa mtu wa ukweli. Bwana atusaidie. Tũraria ũma thĩinĩ wa mũndũ ũcio nĩguo ũrĩninaga nganja kana wĩ wa Ngai. Mwathani Ngai tũrotũteithia. Au utasema tu wewe ni wa Mungu, ndugu na dada yangu, na umpendi Mungu. Hautasema unapenda ndugu na dada yako na hauna ukweli ndani yako. Ũma nĩguo tũraria ũhoro waguo mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩna ũma ũrĩkũ? Nĩ wendete mũrũ na mwarĩ wa ithe wanyu? Ni vizuri jiulize lile swali, ndugu na dada yangu, katika moyo wako. Ni kwa sababu tunahitaji rĩrĩa thamiri citũ ingĩkorwo nĩ iratũtuĩra-rĩ, tũmenyage Ngai nĩoĩ maũndũ mothe. Mwathani witũ arogocwo. Rĩrĩa thamiri yaku ĩragũtuĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, menyaga Jehova maũndũ macio mothe wĩ namo nĩ areka atĩa? Nĩ aramamenya. Na nĩkĩo thamiri citũ ariũ na aarĩ a Ithe witũ ibatiĩ nĩ gũkoragwo ciĩ muoyo. Ndio maana tunaambiwa tuwe hai katika dhamiri zetu. Dhamira zetu zinapotushtaki, ujue hauko karibu na Mungu. Lakini dhamira yako inapokuambia wewe, ndugu na dada yangu, unafanya jambo la ukweli, usiwe na shida lolote. Na ndio maana hata wakati mwingine umechukua hatua, umetaka kufanya jambo, unasikia ai, niwache kufanya hili jambo. Jua kuna shida, ndugu na dada yangu, ukilazimisha lile jambo kulitenda. Na Biblia imetuambia ya kwamba thamiri citũ ingĩkorwo nĩiratũtuĩra cira rĩ, tũmenyage Ngai nĩoĩ maũndũ macio mothe. Mwathani Ngai arotũteithia. Nĩ wega ariũ na aarĩ a Ithe witũ gũthuthuragia thamiri citũ, gũikaraga na thamiri citũ ciĩ muoyo. Ũndũ ũrĩa ũraigua ona wĩ mũnini atĩa, ũndũ ũyũ reke ndigane naguo, wachana naye ndugu na dada yangu, tondũ Ngai e hamwe nawe na thamiri ĩtwaranaga na wega wa Ngai. Mwathani Ngai arogocwo. Thamiri hĩndĩ ciothe ĩkoragwo ĩiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai. Gũtirĩ thamiri mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ ĩngĩgũkania ũndũ ũcio ũrĩkĩrĩrie maũndũ mega. Ah, haiwezi. Kwa hivyo ni himizo katika maisha yako wewe ndugu na dada yangu, dhamira yako inapokuwa hai, jua ya kwamba hata naye Mungu, mambo unayoenda kufanya, mambo unayofikiria kuyatekeleza, Mungu ni mshuhuda wa mambo hayo. Lakini ikikataa, wachana na hiyo jambo, kwa sababu sasa unajua kama Mungu hayuko ni nani yako. Bwana atusaidie. Na kuna yule ambaye hapendi tukiendelea, kuna yule ambaye hataki mambo yetu yakifanikishwa. Yeye haja yake ni kuona tunasambaratika, tunaisha, ndio atuaibishe. Na akijua umeingia kwa kikapu cha aibu, shetani hutoroka na miguu. Bwana atusaidie. Ndio watu wapate nafasi ya kukujadili, watu wapate nafasi ya kukuongelelea. Ni kwa sababu gani ulikataa kuifuata dhamira yako? Bwana atusaidie. Na tumeambiwa.
Ukiwa na dhamira ambayo iko hai, Mungu ako pamoja na wewe. Bwana wetu tusaidie. Na dhamira yako itakuwaje hai? Ni kwa sababu utakuwa mtu wa ukweli. Hapa haihitajiki ile tuongo kidogo, Brother Paul, ya kukusaidia ndio uponyoke ama ndio uondoke kwa shida. Ah, hiyo dhamira yako haiko hai. Tunahitaji mtu ambaye atafanya jambo kwa ukweli. Afadhali usulubishwe, afadhali ushtakiwe, lakini umeongea ukweli. But one day, one time, Mungu atasimamisha huo ukweli, hata kama hutalipwa uhuru ama watu watasema na fulani alikuwa ametenda kitendo cha haki. Biblia inaendelea kutuambia hivi, mstari wa 20. Tusomee mchungaji.
O harĩa hothe ngoro citũ ingĩtũcuka, nĩ ũndũ Ngai nĩ mũnene kwĩ ngoro citũ, agakĩmenya maũndũ mothe, agakĩmenya maũndũ mothe.
Bwana atusaidie. Kiswahili inasema hivi, ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. Ni kitu nimetoka kuambia ndugu na dada zangu, kama dhamira yako itakuwa haiko hai na inakuhukumu, basi jua Mungu anajua kusudi lako lote, na tunafaa kumuogopa nani? Binadamu? Tunafaa kumuogopa Mungu kwa sababu unalopanga kufanya, uongo ambao umepanga kuufanya, mipango yoyote unayeenda kufanya, Mungu anaijua. Bwana tusaidie. Na ni wajibu yako ndugu na dada yangu, basi kuweka dhamira yako ikiwa hai, ni kwa sababu tumeambiwa Mungu anajua yote, na huwezi danganya ufikirie kwa sababu Baba Kamau hakujua wewe umefaulu. Hapana, kumbuka kuna mtu ambaye anajua, kuna Mungu ambaye anaelewa, kuna Mungu anafahamu lile tendo unaenda kufanya. Na ndio maana niliwauliza, tutaweza vumiliaje tukiwa mbele za Mwenyezi Mungu? Tũngĩũmĩrĩria atĩa tũrĩ mbere ya Ngai? Ũguo nĩguo ndĩrageria gũgũtarĩria mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ũrĩa ũngĩũmĩrĩria ũrĩ mbere ya Mwathani. Nĩ tondũ thamiri yaku yakorwo ndĩrĩ muoyo, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ndũngĩũmĩrĩria Ngai. Na twĩrirwo ma hĩndĩ ciothe, ukweli nĩ ũtũmaga mũndũ akorwo na wĩyathi wake. Mwathani witũ arotũteithia. Koguo nĩ haku mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ kwĩyũragia ciũria icio, ciĩko ici ndĩreka rĩ, Ngai nake rĩ araciona ihana atĩa? Tondũ kaba wage gwĩtigĩra mũndũ, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, afadhali ukose kuogopa binadamu, lakini umuogope Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu yeye atakuhukumu kwa ukweli, hata kuja kukuwekelea maneno kama vile Brother Dan utaanza kusema, ah, hata huyo mchungaji alikuwa kitu bure sana, alikuwa anafanya ni sawa, alikuwa anafanya. Naye Mungu ambaye alijua nilitenda kitendo kizuri, huyo naye utageuza mawazo yako. Kwa binadamu utaweza geuza, lakini kwa Mungu huwezi geuza. Bwana wetu atusaidie. Biblia inaendelea kutuambia hivi, Ngai nĩ atũheaga kĩrĩa twamũhoya rĩrĩa twarũmĩrĩra maathani make. Hebu soma na dada yangu, mchungaji.
Hau 21. Endwa akwa, ngoro citũ ciaga gũtũcuka-rĩ, tũrĩhotaga kwerekera harĩ Ngai tũũmĩrĩirie. Naguo ũndũ o ũrĩa twahoya nĩtũrĩheagwo nĩwe, nĩ ũndũ nĩtũmenyereire maathani make na tũgekaga maũndũ marĩa onaga me mega.
Bwana wetu atusaidie.
Amen.
Biblia inatuambia hivi mstari wa 21, wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Na nikĩo ndamwĩra Ngai nĩatũheaga kĩrĩa twamũhoya rĩrĩa twarũmĩrĩra maathani make. Mwathani witũ arogocwo. Nĩ igũrũ rĩaku mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ kwĩyũria ndĩraga kũheo nĩkĩ? Ujiulize.
Brother Charles, ujiulize kwa nini Mungu hanipi? Tumeambiwa na Biblia tutakosa kama hatutafuata maagizo na sheria zake Mwenyezi Mungu. Ndio gĩtũmaga twage. Leo hii nikisema nimepita wakati mgumu kama miezi 2 3 ambayo imepita, na sio kuomba, sikuwa ninaomba, lakini kuna jambo moja nilikuwa nakumbusha Mungu, mimi nitangoja wakati wako Mungu. Ndiarĩ na kĩhĩko igũrũ rĩa ngari yakwa. Haikuwa inanisumbua ndugu na dada yangu. Na shetani ujue ni mwongo, hata wakati inawekwa injini hiyo inavunjika. Nataka 8,000. Bwana atusaidie. Lakini tumeambiwa hivi na Mungu ati Ngai nĩ atũheaga kĩrĩa twamũhoya rĩrĩa twarũmĩrĩra maathani make. Mwathani aitũ arogocwo. Kũrũmĩrĩra tu watho wa Ngai, gũkorwo wendete Ngai, gũkorwo mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ wathĩkĩire Ngai, nĩ atũheaga mahinda make. Mwathani witũ arogocwo. Bwana tusaidie. Wewe ni nani huwezi kuwa na uvumilivu? Wewe ni nani huwezi kungojea Bwana akupatie wakati wake? Nĩ tondũ ndamwĩra thamiri yaku ĩ muoyo nĩ ũrĩheagwo nĩ Ngai kĩrĩa gĩkũbatiĩ. No thamiri yaku ĩngĩkorwo ndĩrĩ muoyo, ũrĩkaga maũndũ maku kinyume kĩa ũrĩa Ngai arenda. Kwa hivyo ningewaomba ndugu na dada zangu, ukisoma mstari wa 20 na ngapi na mbili, Biblia inasema nini mchungaji?
Naguo ũndũ o ũrĩa twahoya nĩtũrĩheagwo nĩwe, nĩ ũndũ nĩtũmenyereire maathani make, na tũgekaga maũndũ marĩa onaga me mega.
Enda mstari wa 23.
No rĩrĩ, rĩathani rĩake nĩ atĩrĩ, atĩ twehoka rĩĩtwa rĩa Mũriũ Jesũ Kristo, na twendanage o ta ũrĩa atwathĩte.
Bwana atusaidie. 23 inasema hivi, nianze 22 inasema hivi: na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Na hii ndiyo amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri. Bwana tusaidie. Ni kwamba tũrathwo nĩ maandĩko, tunaamrishwa na maandiko. Kwanza kumpenda Yesu Kristo. Tunapompenda Yesu Kristo, jambo hilo lingine tunafaa kufanya nini? Tunafaa kupendana sisi kwa sisi. Bwana wetu atusaidie. In bracket, upendo ambao ni wa ukweli. Priscilla anapokuwa anahitaji msaada wako, ndugu na dada yangu, unahitaji kuwa pale tayari kumsaidia. Bwana wetu atusaidie.
Amen.
Na ni upendo wa kweli, si kumpenda alafu upate nafasi ya kwenda kuzitangaza zile misaada ambazo umemsaidia Priscilla. Hapana. Upendo wa ukweli huficha shida za mtu, hufunika uchi wa mtu. Bwana wetu atusaidie. Mimi hufanya kazi pale roundabout, na saa zingine mama inafika wakati amefika atajifungua. Mimi hushangaa, naona kwa sababu ya upendo na wamama wanataka kufunika uchi ambao umepatikana mahali pale. Nashangaa wamama hata anaenda kwa pahali anaona maleso zinauzwa, anachukua, wanakuja wanatengeneza ua pale na wanazunguka na yule mama anajifungua. Na niko barabara. Kwa nini wanafanyaga hivyo? Lazima dada zao, si mtu anajua, ni kwa sababu wako na ule upendo wa kweli ndani ya. Je, wewe utaweza jitolea kufanya jambo lolote kwa sababu kuna ukweli ndani yako ya upendo ambao unampenda mwenzako? Hilo ni swali nakuuliza. Kulingana na huo mfano nimekupatia. Wao hawajuani, lakini wanaficha uchi na wanaficha ile aibu ambayo yule mama ataweza kuwa nayo mahali pale, na si mtu anamjua.
Je, wewe utaweza ficha uchi wa mwenzako? Utaweza ficha? Utaweza kuwa mtu wa kufunika uchi wa mwenzako na utaufanya ule kwa sababu una upendo wa ukweli katika moyo wako? Ndugu na dada yangu, himizo ni tuwe watu ambao wanapendana kiukweli. Ũguo nĩguo ndĩrahinyĩrĩria. Andũ mendane na ũma thĩinĩ wa maroho mao, watu wapendane na ukweli. Tuondoe unafiki katika mioyo yetu, tweherie ũhinga thĩinĩ witũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, twendane na ma na roho, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Wanafunzi, Biblia hutuambia katika kitabu cha Mitume ya kwamba walikuwa wanauza mali zao, wanazikusanya pamoja na wanazikula pamoja. Bwana watu watusaidie, kwa sababu there was true love in them. Je, wewe kwa sababu umebarikiwa kushinda wenzako, unaona wamekuwa kitu bure? Ole wewe! Apandaye hushuka, apandaye hushuka. Na using'ang'ane naye akiwa huko juu, ng'ang'ana naye akikupata hapa chini, mkumbushe hapa ndipo alifanya nini, alikuacha. Bwana atusaidie. Ndio. Kwa sababu mambo yakiwa mabaya kule juu, atarudi wapi? Si atarudi chini. Ndio maana nimewambia usisumbuliwe na mtu, usisumbuke katika moyo wako. Nikimalizia mstari huo wa 24, kwa sababu ndipo tunatamatishia. Andũ othe arĩa mathĩkagĩra maathani ma Ngai matũũraga thĩinĩ wa Ngai nake agatũũra thĩinĩ wao. Soma mstari wa 24.
Nake ũrĩa ũmenyagĩrĩra maathani make nĩatũũraga thĩinĩ wake, o nake agatũũra thĩinĩ wa ũcio. Naguo ũndũ ũcio nĩguo tũmenyaga naguo atĩ nĩatũire thĩinĩ witũ. Naguo ũndũ ũrĩa tũmenyaga naguo atĩ nĩatũire thĩinĩ witũ nĩ ũyũ, nĩ ũndũ wa Roho ũrĩa aatũheire.
Naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake, yeye naye ndani yake. Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. Bwana wetu atusaidie. Haufai, ndugu na dada yangu, kutokujua kama Mungu ako pamoja na wewe. Ni kwa sababu why? Wewe unaomba Mungu na anakupa, unamuomba Mungu anakusaidia, unamlilia Mungu anakuwa karibu na wewe kukuokoa. Hiyo ndio inafanya tujue ya kwamba ako pamoja nawe. Hiyo ndio hufanya mimi nijue Mungu ako pamoja nami. Kama mimi kwa hiyo wiki nimejua Mungu alikuwa pamoja nami, ni kwa sababu nilimlilia na akanisikia. Je, wewe utaweza sema ama utaweza ongelelea jambo gani Mungu amekuwa pamoja nawe? Bado uko na nafasi. Ni kwa sababu Mungu atakuwa pamoja nawe utakapoona ya kwamba anakujibu katika mahitaji yako, utakapoona ya kwamba Mungu anakuponya, utakapoona ya kwamba Mungu anakufungulia njia za kupanuka na uendelee kupata mahitaji yako ama ujira wako wa kila siku. Hiyo inadhihirisha ya kwamba muko unyo kwa unyo na Mwenyezi Mungu. Bwana atusaidie. Jaribu sana kuwa na ule upendo wa ukweli, si kwa ndugu yako peke yake, kwa huyo Mungu ambaye amekuokoa. Mwathani witũ arotusaidia. Tumpende Mungu na upendo wa ukweli, ndiyo naye awe rafiki, rafiki wa dhati. Na tukitenda hayo, maisha yetu yatabadilika, tutainuka, tutapanuliwa mipaka, tutabarikiwa na tutaenda mbali. Bwana atusaidie. Kwa hiyo siri ndogo tu ya kumpenda Mungu kwa ukweli. Twende Ngai na ma, twende Ngai na ma ndani tweherie itherũ, na Ngai witũ nĩegũtũrathima, Ngai witũ nĩegũtwambararia, Ngai witũ nĩegũtuonekanĩra, na Ngai witũ nĩekũrathima mabataro maitũ. Mwathani witũ arogocwo. Ni kwa sababu kila mtu ana hitaji lake kando hapa. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ibataro rĩake. Tiga wari Cia ngoro yakwa nĩciahotire tiga wanjaragĩria ũkanjĩra atĩrĩ, mothe nĩmekĩka nĩguo nyone wega. Tunapoimba, wanaohitaji maombi